Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023 bado inaendelea kushika kasi katika maeneo tofauti tofauti. Utafahamu kwamba tuko katika mwezi Oktoba, mwezi ambao ndio kwanza tunaendelea nao, wakati ambapo wawakilishi wa Tanzania wanaendelea kwenye michuano ya kimataifa. Lakini utafahamu kwamba kila baada ya mwezi huwa zinatolewa tuzo za waliofanya vizuri ama wale bora wa mwezi, kocha, mchezaji, lakini pia vivyo hivyo kwa baadhi ya maeneo ikiwemo kwa meneja bora wa uwanja. Sasa kupitia kwa kamati ya usimamizi wa tuzo za mwezi imetoa taarifa rasmi ya namna ambavyo imepitia mwenendo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mwezi Septemba na kuwataja baadhi ya wale ambao wamepata tuzo hiyo kama waliofanya vizuri ama waliofanya bora zaidi kwa mwezi Septemba mwaka 2022 kwenye msimu wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Naomba nikutajie wale ambao wamefanya vyema, nikusomee taarifa rasmi ama ripoti rasmi iliyotolewa na ile kamati ambayo inahusika na masuala mazima ya tuzo. Na kama ambavyo unashuhudia, anaonekana Faisal Salum Abdallah Feitoto kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba, wakati kocha Hana Janza wa Namungo pia akiibuka kocha bora. Wakati huo huo, meneja wa uwanja wa Majaliwa Stadium ameibuka kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Septemba. Taarifa rasmi iliyotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ina kichwa kinachosomeka taarifa kwa vyombo vya habari. Kiungo wa timu ya Young Africans Faisal Salum Abdallah Feitoto amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba wa Ligi Kuu ya NBC, huku kocha mkuu wa timu ya Namungo Hana Janza akiibuka kocha bora wa mwezi huo. Kikao cha kamati ya tuzo za TFF kilichokutana Dar es Salaam mwishoni wa wiki iliyopita kilimchagua Faisal baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwa mwezi Septemba na kutoa mchango mkubwa kwa klabu yake ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mawili. Faisal aliwashinda Moses Phiri wa Simba na Reliant Lusajo wa Namungo, huku kwa upande wa Hana Janza aliwashinda Chiazi Mkwasa wa Ruvu Shooting na Thierry Hitimana wa KMC FC, ambapo kwa mwezi huo Namungo ilifunga Ruvu Shooting bao 1-0, pia ikaifunga Coastal Union bao 1-0. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Majaliwa Lindi kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Septemba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanja ama miundombinu uwanjani. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB Oktoba 10 mwaka 2022. Ukae ukijua kwamba uwanja wa Majaliwa umetumika ndo mwezi wake wa kwanza, lakini umeibuka kuwa uwanja bora. Na nilichonukuu kwenye para ya mwisho ama aya ya mwisho ya taarifa hii iliyotolewa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba meneja wa uwanja wa Majaliwa Lindi yeye amechaguliwa kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Septemba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio. Utafahamu kwamba kumekuwa na matukio tofauti tofauti yaliyofanyika kwenye uwanja wa Majaliwa, ikiwemo tukio la uzinduzi ambao nafikiri mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye kwa heshima ya uwanja amepewa jina lake, kwa heshima yake uwanja umepewa jina lake. Kwa hiyo kwa kufanya vizuri kwenye management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani, meneja wa uwanja ameibuka kuwa meneja bora wa mwezi Septemba. Anaitwa Elisha Kimanzi, yeye ndiye amechaguliwa hivyo. Pongezi kwa Hana Janza, kocha mkuu wa kikosi cha Namungo, lakini utafahamu kwamba ndiye kaimu kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Anapofanya vizuri kwenye klabu, hapana shaka anayoyafanya vizuri huko ndio ambayo pengine atahamishia kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na pengine tukaendelea kuvuka pale ambapo tunahitaji kufika kuelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo tunatamani kufika kwa takriban miaka dahari ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Kilio chetu ni timu ya taifa ya Tanzania kufanya vyema kule ambako tunataraji kufika. Hana Janza pengine kwa tuzo hii ya mwezi Septemba ikaendelea kumpa nguvu ya kuonyesha kile ambacho amekifanya kwa mwezi Septemba kwenye kikosi cha Namungo FC, basi akakihamishia kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na pengine mambo yakawa mazuri kule ambako tunahitaji kama Watanzania kufika. Nikukumbushe tu kwamba weekend imemalizika, leo ni Jumatatu, tayari tunaelekea kwenye majukumu kama kawaida.
Kwa wale ambao bado wana majonzi ya weekend kwa sababu ya timu zao ambazo pengine inawezekana hazikufanya vizuri kama ambavyo mashabiki wa Young Africans wamekuwa na lawama wakilaumu timu yao, wachezaji wao baadhi, lakini kutokana na kile ambacho wamekipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya El Hilal kutokea kule Khartoum nchini Sudani. Na usisahau mnyama Simba Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kutokea kule nchini Angola ameibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Club Deportivo Primeiro de Agosto, ambayo kimsingi yanawafanya kuwa na shughuli rahisi, pengine tunaweza kusema hivyo, kwa sababu kwenye makaratasi unaiona kama shughuli rahisi, lakini itaamua kuwa rahisi ama kuwa ngumu pale ambapo approach ya mechi itakavyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Ayoma TV, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Kubwa zaidi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Asante, uwe na siku njema.